Tuko hapa Tanga kwa ajili ya kuleta mfumo mpya wa ukusanyaji wa mapato ya TARURA. Kwa hiyo sehemu kubwa inazungumzwa sana ni mapato, kwa sababu nafikiri ndio yako karibu na wananchi, lakini mfumo huu unasimamia mapato yote, vyanzo vyote vya mapato vya TARURA. Kwa vyanzo vyote vya mapato vya TARURA vinasimamiwa na mfumo ambao unaitwa TEMIS. Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 mwezi Machi, Tanga itakuwa tayari inaingia kwenye mfumo. Na dhumuni kubwa la mfumo huu au kitu ambacho tunaenda kukifanya, tunaenda kubadilisha utaratibu tu ule wa kulipa. Kwa hiyo vitu vyote vilikuwa vinafanyika kabla ya mfumo. Mlikuwa Tanga walikuwa wanalipa parking, walikuwa na kama kuna waliokuwa wanalipa mambo ya cable kwenye barabara walikuwa wanalipa, lakini walikuwa wanalipa cash, si ndio? Sasa hivi tunachokwenda kufanya, tunaenda kuondoa mtindo wa kulipa cash. Utapewa control number, utalipa kwa kutumia simu yako ya mkononi au utalipa kwa kutumia benki, kwa wakala wa benki au kwenye benki yenyewe kwa kutumia control number. Kwa kama utaratibu mwingine wa malipo ya serikali. Nafikiri wote mnajua kwamba utaratibu wa malipo ya serikali sasa hivi tunalipa kwa kutumia control number. Kwa hiyo tunaenda kutumia control number sasa na kwenye kulipa malipo ya TARURA. Mkoa ambao tayari imeshafanya mikoa mitano na imeonekana inafanya kazi vizuri, na ndio maana tumekuja tunasasa tunapeleka nchi nzima. Tumefanya Iringa, tumefanya Singida, tumefanya Mwanza, tumefanya Dodoma na Dar es Salaam. Kwa sasa hivi tuko Tanga, Morogoro na Pwani. Lakini nia ni kwenda nchi nzima, mikoa yote ya Tanzania. Mafanikio kwa sababu tunaweza kusema ni makubwa kwa sababu you can imagine kwamba wale ambao zamani walikuwa wanaweza kukimbia sasa hivi hawawezi tena kukimbia. Ambao walikuwa wanadaiwa Dar es Salaam wakahamia Tanga, sasa hivi tena hataki ya Tanga tunamdai. Kwa hiyo obvious ndio maana tutakuwa tumekuza ile. Na kwa hiyo mafanikio ni makubwa kwa sababu kwanza sasa hivi hata mtumiaji mwenyewe anafurahia na enjoy service. Sema kibaya tu ni kwamba tumembana hata sana. Of course tunajua ugumu huo, lakini tunakupa muda wa wewe kulipa ndani ya siku 14. Si ndio? Kwa hiyo una convenient time ya kuweza kulipa na kwa njia mbalimbali. Kwa hiyo sisi tunasema mafanikio kwa sababu sasa hivi teknolojia imeweza kufanya kazi yake na kurahisisha ulipaji wa kwa hiyo sisi ni mafanikio. Tumeanzisha kwanza serikali, tukumbuke kwamba sasa hivi serikali inasisitiza kwamba sasa hivi tulipe fedha kwa njia ambayo ni rahisi na ambayo haipotezei mapato serikali. Kwa kutumia control number au njia ya kielektroniki ndio njia ambayo ni sahihi kabisa, ambayo ndio nzuri kwa sasa hivi kuweza kulipa kwa ajili ya kutopoteza mapato ya serikali au kuongeza mapato ya serikali. Kwa hiyo nia kubwa tumeleta tukubadilisha huo utaratibu. Lakini pia kuwapa watu convenient na njia mbalimbali za kuweza kulipa. Kwa sababu zamani ulikuwa lazima ulipe cash. Sasa hivi tunakuondolea issue ya kulipa cash. Kwa na una siku, ilikuwa zamani lazima ulipe papo kwa papo, lakini sasa hivi una siku 14. Kwa hiyo ndio ni yetu sasa hivi kuongeza wigo wa mapato, lakini pia kulipa kielektroniki, lakini zaidi kumpa mtumiaji au mteja au mwananchi convenient ya kulipa. Wito kwa wananchi, ningeomba wajue tu kwamba hatujaleta tozo mpya. Hii sio tozo mpya, ipo kama ilivyokuwepo kabla ya mfumo. Tunachofanya tunabadilisha tu utaratibu na kuwapa urahisi wa wao kulipa. Yes, karibu. Zamani. Isipokuwa nafikiri hapo awali ilikuwa ukipaki ndani ya lisaa unaweza ukapaki popote, si ndio? Kwa mikoa ambayo ina siku. Kwa siku, kama umelipa kwa siku. Kama umelipa kwa siku ni tozo moja, utalipa ile ile control number yako moja kwa siku nzima, utapaki sehemu yoyote ambayo unataka kupaki. Kama umelipa kwa saa, kwa sababu sasa hivi tunakupa njia mbalimbali za wewe kuenjoy ile parking. Kutakuwa na kwa saa ambao zamani nafikiri imekuwa hamna, kutakuwa na kwa siku, kutakuwa hata ukitaka kwa wiki, hata ukitaka kwa miezi 6. Tunahusika. Ni sehemu ya hifadhi ya barabara. Kwa kama TARURA atakuwa anahusika sehemu hiyo, ina maana na mfumo wetu upo, ina maana umeonekana kwamba ndani ya kama unao tiketi yako ya saa moja na saa halijaisha, hautatozwa. Hizo ni taratibu ambazo zipo kwenye kanuni. Sheria inasema kwenye ile kanuni, kama mtapata mtaona inasema kabisa kwamba ukifikisha siku 14 tunakuchaji 10,000 kama fine. Si ndio? Kama nilivyotoa kwenye mafunzo yangu. Kuna 10,000 ya fine kuanzia siku ya 15. Sawa. Lakini na yenyewe ukiendelea kukaidi kuna 300,000 na kuna mahakama. Kwa hiyo tuna lazima serikali iweze kukusanya ushuru.